Amen. Na somo letu ambalo tunajifunza leo, tunataka tuangazie. Jumatano iliyopita nilizungumza kwa habari ya ulisi, na leo nataka tuangalie vyanzo vya ulisi mbaya. Vyanzo vya ulisi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati naweka msingi siku ya kwanza kabisa nilisema ulisi ni hali ya kupokea mali, vitu au tabia au hali fulani ya kiroho ya mtu mwingine kuwa ya kwako. Yaani unapokea vitu vya mtu mwingine ambavyo vilikuwa sio vya kwako, vinakuwa vya kwako. Na tukasema kwamba urithi unatawala maisha yetu. Maisha ya mwanadamu kwa asilimia kubwa yametawaliwa na nini? Na urithi. Niko hivi kwa sababu ya urithi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuangalie vyanzo vya nini? Vya urithi mbaya. Chanzo cha kwanza cha urithi, tunaweza tukazungumza urithi kwa ujumla, lakini lengo letu tunataka tuangalie kwa habari ya urithi nini mbaya. Chanzo cha kwanza cha urithi kwa mtu, Bwana Yesu asifiwe sana, mazingira ya familia. Mazingira ya familia. Zaburi sura ya 90 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Zaburi ya 90 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Maandiko yanasomeka namna hii: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima, wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Bwana. Anaandika ujumbe huyu alikuwa ni Mfalme Daudi. Anasema wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Sasa ukiwaangalia akina Daudi kutoka kwenye asili yao ya kina mzee Ibrahimu, Ibrahimu ndo ambaye alimjua Mungu, vikafuatia vizazi vingine vyote vikiwa katika hali ya kumjua Mungu, mpaka Daudi anakuja anafanyaje? Anazaliwa. Kwa hiyo mazingira ya kukua kwake Daudi kulitengeneza ulisi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mazingira ya familia yanaweza yakapelekea mtu akawa na ulisi mzuri ama ulisi mbaya kwenye maisha yake. Umekulia wapi? Kwenye mazingira yapi? Kwa hiyo familia uliyokulia inaweza ikarithisha vitu kwenye maisha yako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa 13. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Maandiko yanasomeka namna hii: na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Unaona mazingira anapokaa ni kwenye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Mazingira yale yanaathiri maisha yake.
Tunaona Antipa shahidi alikuwa mwaminifu. Kilichogharimu maisha yake ni kwa sababu ya makao yake. Kwa hiyo makao ya kwako yanaweza yakaachilia urithi mbaya kwenye maisha yako ama urithi mzuri kwenye maisha yako. Kwa haijalishi kwamba unamcha Mungu ama haumchi Mungu, unaweza ukaona mazingira haya aliyokutana nayo huyu mtumishi wa Mungu, kwa kilichokuwa kinagharimu maisha yake ni makao yake, mahali anapotokea, mahali anapoishi. Kwa hiyo mahali unapoishi panaweza ukatengeneza mazingira ya wewe. Ukikaa kwenye familia ya migogoro, maana yake utarisi migogoro. Ukikaa kwenye familia yenye malezi mabaya, utaathirika kwa tabia mbaya. Kwa hiyo utarisi zile tabia kwenye ile nini, familia uliofanyaje, uliotoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Kwa hiyo mazingira ya familia yanaweza kuwa sababu ya urithi wa mtu kwenye maisha yake. Kwa mfano, ni familia ambao wanaishi mazingira ambayo ni magumu sana ya kiuchumi. Wanaweza kukuta watoto wanaozaliwa na wenyewe wanapita kwenye mazingira yale yale, na hiyo hali inaumbika katika namna ya kiroho, kwa sababu mazingira ya kiroho ya mahali mtu anapokulia ya kwenye familia ya kwake yanaweza kaathiri ukuaji wake, yanaweza kaathiri maendeleo yake, yanaweza kaathiri imani yake pia, na akajikuta na matokeo ambayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chanzo cha pili tunazungumzia kwa habari ya vyanzo vya urithi, urithi wa kijenetiki. Urithi wa kijenetiki. Ninapozungumza kwa habari ya urithi wa kijenetiki, nazungumza kwa habari inahusiana na biolojia, DNA na vinasaba. DNA na nini? Na vinasaba. Wasomaji wazuri wanaweza wakatusaidia kutueleza waliosoma biolojia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa tafasiri sio rasmi ya form 4, form 3 ambao tulikuwa tunasoma biolojia na shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazungumza kwa habari ya vinasaba na DNA. Unapozungumza kwa habari ya DNA, manake ni vitu vinavyotoka. Unapozungumza kwa habari ya vinasaba, unazungumza ni vitu ambavyo vinatoka kwa baba na kwa mama, nusu kwa nusu, ambavyo vinatengeneza muonekano wa mtu jinsi anavyotakiwa kuwa. Halo? Kwa maana ya kwamba katika ndani ya vinasaba ama DNA ndipo sura ya mtu inaweza kuonekana. Unafanana na mama yako, unafanana na baba yako, sawa sawa eh? Hiyo inatokana na nini? Na DNA au vinasaba. Lakini kuna magonjwa ambayo yanapita kwenye DNA kama sikoseli, sawa sawa eh? Kama uzeruzeru, masuala ya genetics hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na magonjwa mengine kwa mfano kama pressure, kisukari, yanapita kwenye nini? Kwenye damu. Kwa Hiyo unaona kabisa kwamba chanzo ni nini? Ni ulisi wa kijenetiki. Unapata matatizo, unapata changamoto ulizonazo, hususan za magonjwa katika mwili wako kwa sababu ya nini? Ya vinasaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo unakuwa nayo, lakini chanzo chako ni nini? Ni kwenye damu. Kuna siku moja mchungaji alifundisha hapa kwa habari ya kushughulika na bloodline na tukaomba. Mnakumbuka eh? Manake kwamba alikuwa anazungumza kwa habari ya ulisi wa kijenetiki au ulisi wa kinasaba. Manake kwamba ni kitu kinatoka kwa wazazi kinakuja kwa nani? Kwa mtoto, ambacho kinapita kwenye damu. Na kwenye swala la genetiki inabeba muonekano wa macho, macho yake yakoje, kama mama alikuwa na macho ya namna hii hivi, mikono imekaaje, nywele zimekaaje, rangi na kadhalika. Kwa hiyo hizo picha zinachukuliwa kwenye nini? Kwenye genetic. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine, chanzo kingine cha ulisi ni mwenendo wa kijamii na vizazi vya zamani. Pointi ya tatu ni mwenendo wa kijamii na vizazi vya zamani. Tunazungumzia kwa habari ya vyanzo vya nini? Vya urithi. Ukisoma kitabu kile cha Ayubu sura ya 8. Ayubu sura ya 8. Ule mstari wa 8 na mstari wa 9. Maandiko yanasomeka namna hii: basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyangalia yale baba zao walioyatafuta. Kwani sisi tu wa jana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu. Anasema basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyangalia yale baba zao walioyatafuta. Kwa hiyo unaona mwenendo wa jamii wa vizazi vya zamani unaweza ukaachilia hali fulani ya maisha katikati ya watu kwa njia ya nini? Ya urithi. Kwa unakuta jamii fulani inakuja inachukua ile athiri ya vile vizazi, na ile asili inaendelea kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Na mambo haya tunaweza tukayaangalia hata kwenye tamaduni za jamii, hata za makabila mbalimbali. Unakuta wanalisi utamaduni fulani ama hali fulani za kimaisha na wanaziendeleza. Kwa mfano, unaweza ukawaangalia hata Masai, uvaaji wao. Kwa wanakuwa wanakuta ile namna ya kuvaa, wanaendelea kufanyaje? Kuvaa na kuenenda vile vile kama vizazi vya zamani vilivyokuwa vikifanyaje? Vikienenda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vitu hivi vinaweza vikaachiliwa kwa jinsi ya rohoni na vikapita katika ulimwengu wa nini? Wa roho, vikaanza kufuatilia familia. Sasa hivi havipiti kwenye Havipiti kwenye vinasaba, lakini vinapita katika ile jamii kwa jinsi ya nini? Ya rohoni, kwa sababu ya maagano na matambiko yaliyokuwa yakifanyika. Kwa hiyo yanakuwa yanafuatilia kile kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unashangaa anasema huyu ni wa kwetu. Mtu anaanza kuombewa, anasema huyu ni wa nini? Wa kwetu. Kwa namna gani wa kwao? Kwa jinsi ya rohoni huyu mtu amekuwa anafuatiliwa, na haya amekuwa akifuatilia kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Yaliingiaje? Unakuta ule mwenendo wa vile vizazi vya zamani, kuna kafara na matambiko ambayo yalikuwa yanafanyika, ambayo unakuta kwamba kizazi kinaingizwa kwenye nini? Kwenye yale maagano. Kwa hiyo automatiki yale mapepo katika ulimwengu wa roho yanakuwa na uhalali, yanaanza kumfuatilia mtu kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Na ndio maana kama unakumbuka katika maombi mojawapo tulikuwa tunafanya, mchungaji aliongoza maombi ya kushughulikia sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za nini? Za giza. Unaweza ukakataa ukasema sadaka, mbona mimi sijawahi kunipeleka sadaka? Vizazi vya wapi? Vya zamani, vizazi vilivyopita. Na kwa asilimia kubwa sisi tumetoka kwenye familia ambazo wakati mwingine tumemjua Mungu sisi, au kinaweza ikawa kizazi cha pili cha kumjua Mungu. Inawezekana baba zetu alianza kumjua Mungu, tukaja sisi kumjua nani? Mungu. Lakini vitu vilivyokuwa vinafanyika kule nyuma havikuwahi kushughulikiwa hata waliotutangulia mbele. Kwa unakuta hata sisi kuna roho zina uhalali katika ulimwengu wa roho na zinakuwa zinatufuatilia, zinatoka kwenye vizazi vya nyuma. Kuna maagano yalifanyika na kuna dhabihu na kafara zilitolewa. Kwa hiyo inafuatilia kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii cheni huwa inafuatilia kizazi cha tatu na cha nne. Maanake kutoka ulipo wewe kinafuata kizazi kingine na kizazi kingine, na isiposhughulikiwa itaendelea kufuatilia kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Jaribu kuangalia mambo yaliyofanyika nyuma aliyoyafanya Kaini. Kizazi cha saba kinakuja kule mbele, yule bwana anakuja kufanya vile vile kama alivyofanya nani? Babu yake wa kizazi cha ngapi? Cha saba. Manake kile kitu kiliendelea kupita kwa jinsi ya rohoni, kinafuatilia ile familia kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Kwa ni ulisi fulani ambao unapita kwa jinsi ya rohoni kutoka vizazi kwenda vizazi vingine. Haupiti kwenye damu, unapita kwa jinsi ya nini? Ya rohoni. Inatokana na matendo na mambo yaliyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Okay. Mtu anaweza akarisi imani na mtu anaweza akarisi laana ama mabaya kwenye maisha yake. Kwa mfano, ukifuatilia kwa habari ya mchungaji Timotheo. Timotheo alirithi hali ya imani kutoka kwa bibi yake Loisi. Ikatoka kwa Loisi ikaja kwa mamake Eunike. Ikatoka kwa mamake Eunike ikaja kwa nani? Kwa Timotheo mwenyewe. Lakini hii hali inapita kwa jinsi ya wapi? Ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu ni darasa, natamani Tamani sana tutumie kujadili kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niishie pointi hizi tatu. Pointi ya kwanza, pointi ya pili, pointi ya tatu. Pointi ya kwanza nimesema mazingira ya kifamilia. Pointi ya pili nikasema urithi wa kijenetiki. Pointi ya tatu nikasema mwenendo wa kijamii wa vizazi vya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nifungue mjadala ili tuanzie hapo sasa, tufundishane kwa ajili ya maswali. Nani ana swali? Ili tuanzie hapo, tutembee kuanzia hapo.